Na bado haijaregeshwa. Palipopote huko Kenya mzima nasema yafaa hiyo suti irudishwe.
24 hours imeisha.
24 hours imeisha.
Suti inatakana irudishwe Eastleigh. Nuru. 24 hours, pesa tutaki. Suti peke yake.
Okay.
Ata kampeni na nini Orera wuon?
Kuna ile ODM.
Okay, mambo mada naenda kwa mada direct.
Ya ODM.
Baba Raila Amolo Odinga
Baba na Raila.
na William Samoei Ruto. Palipopote mpo, manake nchi ground inasema munadanganyana ama mko na ukweli, ili hapa mbele hivi, hapa mbele watu wengine watakuwa na future. Juu hatutaki mambo za ugomvi siku zijazo. Juu wengine unasikia wanasema one term, nasikia mwingine anasema two term, lakini mimi naona serikali inafanya kazi tu vizuri. Sijaona serikali ikifanya kazi mbaya. Na wewe mwenyewe kama unapinga serikali, nimefurahia leo Godha Wakagodha amepinga Gachagua na alikuwa mtu wake. Asante sana Godha Wakagodha. Hivi karibuni
Mgodha wa Mgodha ni wawili. Kuna original na kuna fake. Kuna fake ya hapa na kuna original ya Kibra. Ni mgani?
oh, huyo hapa.
Oh. Huyo ni fake.
Huyo hapa anatujoin hivi karibuni.
Ah, huyo ni fake, huyo original.
Na kuna jamaa anaitwa Irungu Kinyungo, ni nani huyu?
Kinyongo Mushege.
Eh?
Urungu Kanyege Musoka Gathoni.
Kinyongo Mushege.
Na anaitwa
Kinyongo Mushege.
Kinyongo Misege. Kinyongo Misege Irungu Wakagodho.
Ai, wa Muthoni.
Na Muridhi na Muridhi Wagedhomo.
Wa Muthoni.
Mambo ya kutusi babu kila wakati kwa media wachana nayo.
Kasirika.
Na tunakuona leo. Hatunasema babu ni mtoto wa India.
Oh.
Ati babu ni mtoto wa India. Wewe hata ukiangalia wewe unakaa mtoto wa Pakistan.
Hiyo ni mbaya, hiyo nayo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Ati babu hata hajui baba yake.
Ah, babu ni mtoto wetu.
Kwani wewe ulitemwa ama ulitapikwa? Ama baba yako wewe? Tunataka kutuonyesha babu wewe, mambo ya kuongea kuhusu babu kila wakati kwa media. Wachana naye, manake klasi ya babu si yako. Hata sijui umesoma class mpaka ngapi.
Class baka ngapi?
Kamesha sijui Irungu. Umesoma sijui class mpaka ngapi?
Hiyo iko ngeli ya kugi.
Sijui ulikuwa umesoma wapi? Ama ulikuwa Karura Kanyongu ama ulikuwa Grigoro.
Eh. Mago ni ngeli mago siku ya.
Moshi imetoka wapi?
Hiyo shule yako. Tafadhali ukirudia tena
Ngamomoko machka.
Gachagua anapiga.
kutusi mambo ya
Ngamoko machka.
Ni wa Kisii.
Babu Owino, manake ni mheshimiwa na anaheshimiwa.
Kisii.
Na tukikusikia tena,
Kisii wanachoma.
Banaluonga.
sasa tushaamua na tushajua machochoro yako, tutakukujia. Asante sana Mr. Speaker.
Usiku umemaliza haraka kwa nini?
Mano siku wa masita.
Was impeached. Mimi kitu sipendani nayo huyu Gachagua. Gachagua ni greedy, very selfish person. Self-independent person. Mtu anajipenda. Sisi watu wenye tunataka waendeshe hii nchi yetu ni mtu anaongea lugha yenye naongea. Kama Kioni hawezi trust huyu Gachagua, mimi nitamtrust. Watu wenye wako around yeye hawezi mtrust. Sisi wenye tunajua wenye wanaweza control Mount Kenya ni Uhuru ama Maina Njenga. But huyu mwingine, huyu greed, huyu selfish, never, never. So 2027 you are marching home. Na mimi nataka kuambia mavijana, chukua kura, angalia kiongozi yenye unaweza pigia, mwenye anaweza badilisha maisha yako. After 2027 mtu asirudi hapa kwa bunge. Ukirudi kuongea hapa kwa bunge unafaa kuchapwa ama unyongwe. Unyongwe kwa sababu hujui ni nini maisha.
Na ikiwa ni wewe.
Ufai kupiga siasa 10 years ama 5 years bado uko tu kwa siasa.
Na ikiwa ni wewe.
Tunafaa kuangalia mbele na tukue na future bright. Asante Goliath.
Ngenda mwenyewe ni hapo kwa ground.
Masai anaongea vile Jaluo bwana.
Na mimi naanza na kusema hivi.
Tie ni speaker.
Mimi ndio Masai nimesoma hapa Nairobi mpaka najua mahali Nairobi iko. So mwezi nitishia mimi. Na mimi ndio nimetosha kitu kubwa kubwa.
Kuna leo huko sitaki watu wengi.
Usiku wa manane ukiona naweza kuwa kitu gani?
We, watu wa media kama ni watu wa
Wewe
Eh.
media peke yao.
unafaa kuwa mbunge.
Niambie Wakenya.
Unafaa kuwa mbunge.
Awe Masai ongea.
Sasa mimi nataka niseme hivi.
Bani be Masai pimo yiti wuoyo.
Hao watu we relax bwana.
Masai pimo yiti Masai usiku manade.
Hao watu wenye wako pale walikuwa wanajifanya ati hao ndio wanajua kuongoza hii Kenya.
Ichal nade bwana ya.
Na walikuwa wanaona ati sisi ni wajinga sana. Tumeona baba yetu Raila Amolo Odinga ako leo na ameekelea jiji.
Agoma nganga.
Saa hizi Raila Odinga ako pale na kuna vijana wako pale wamesubaisha watu wengine.
Agoma tar kiteng. Agoma yori mito siemi.
Kwa sababu miaka nenda miaka rudi.
Kidi kiburi.
Mumetuona sisi wajinga. Tunaleta baba yetu mnamkataa.
Tunaweka Raila Amolo Odinga akwe, tuseme hata akwe president wa term moja, mnakimbia pale mnakataa. Sasa saa hii mlichezea Raila Odinga na the more mlikuwa mnamchezea, na kumbe ndio anaelekea kuwa mwerevu zaidi. So nyinyi ndio mnabaki kuwa wajinga. So mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, stick mahali huko, na hiyo kenye tunafanya saa hii ni muhimu sana katika jamhuri yetu ya Kenya, kwa sababu tuko tunapanga Kenya ikae katika mstari mzuri. Mimi nimeona Raila Odinga unatupeleka mahali pazuri, na wengine wenye wanaona kwamba Raila Amolo Odinga anafanya vibaya. Na kama umechoka na William Samoei Ruto, mimi nimekupatia siku 50, enda ukate passport, uanze kuhama Kenya, utafute Kenya ya kwenu, kwa sababu lazima msoee William Samoei Ruto hadi 2042.
Nani huyo? Mama.
Hadi 2042 ndio sasa William Samoei Ruto
Aya, enda huko na ai.
Ah, imetosha.
ataenda Sugoi, aende apumzike.
Hiyo imetosha.
Na mkicheza tutaweka tena, tutatafuta Ruto mwingine. Na kama mko na mnamtaki kitu inaitwa Ruto, muende musae Ruto wenu, mkuje muweke hapa, kwa sababu huyu ni Ruto ametengeneza Kenya.
Tutakutana, tutakutafuta Kipchirchir.
Kenya imeng'ara, Kenya imekuwa mzuri, Kenya si tunasikia tu ni ngwi kwai ngwi kwai, mnalialia ovyo ovyo.
Ai.
Watu wako tofauti,
Sasa mimi ninapenda hii, muendelee tu kulia kwa
Na huyo ni Masai.
watu wanaishi tofauti.
sababu nyinyi ndio mlifanya hii kitendo. Sasa we ulifanya hii kitendo, alafu mimi nikuje nikurekebishie?
Tukue moliajo tu.
Mimi sifanyangi ujinga kama hiyo. Ruto, endelea kutia hao watu, ingiza zaidi, na ukiendelea kuingiza hivyo ni furaha yetu sisi, tunasikia vizuri kwa sababu sisi tulitamani sana.
Ruto donga, donga, dunga mzuri, donga.
We relax kwanza nimalize 2 hours. Mimi nilitamani sana Raila Odinga angekuwa sahi president.
Wewe si Masai, wewe ni Kikuyu.
Wewe nyamaza kwanza niongee.
Masai gani huyu? Wewe ni Kikuyu.
Nilikuwa natamani sana Raila Amolo Odinga angekuwa president sahi, mimi ningekuwa CS.
Huyu ni Masai. Huyu ni Kikuyu bana.
Nyinyi mnaona kwamba mngeona hii sura ikiwa ni CS, mimi ndio ningekuwa nimeshikilia Kenya nusu. Sasa mumenikataza, mumeshinda hapa, mimi nimehangaika, nimelala nje, nimekaa kwa mawe, alafu mnataka mimi niwakuje niwatengenezee Kenya.
Na si ulale ndani.
Pumbavu nyinyi, nimelala nje miaka mingi. Sasa saa hii nimechoka kuchunga ng'ombe, nimechoka kuchunga ng'ombe.
Na sasa Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Ngoja, nimechoka kuchunga.
Wewe ni Masai, si ulale nje.
Yeah, relax.
Masai analala kwa nyumba.
Hero, relax kwanza bwana.
Kwani Masai analala kwa nyumba?
Ero mwenye anaweka diaper
Nimechoka kuchunga
Ah ah,
ndevu.
ng'ombe.
Masai analala kwa nyumba. Masai analala nje.
Pika. Naongojea siku. We ngoja kwanza.
Masai analala kwa nyumba. Baba sema nini bana?
Nimengoja siku nione Wanjoroge akikuja kunichungia ng'ombe.
Masai analala kwa nyumba.
Na saa hii imefika wakati nitaona Wanjoroge akiwa na carrier bag.
Njoroge, ai. Njoroge gani anaweza chunga ng'ombe?
Anabeba nguo na carrier bag.
Njoroge.
Anakuja ananiambia, Masai, nataka kuchunga ng'ombe.
Ai, Njoroge hawezi chunga ng'ombe wewe.
Hiyo ndio Kenya imeendelea. Kenya itakuwa imeendelea zaidi kwa sababu hao watu wametutesa miaka mingi. Sasa wakati huu William Samoei Ruto, haribu hiyo mabiashara yao, haribu hiyo mavitu zao, wakuje wanichungie ng'ombe.
Hii ndio kazi.
Niko na ng'ombe hapa hivi karibu 150 na ninatafuta mchungaji Mkikuyu wa Njoroge.
Hiyo ndio kazi yenye tunafanya. Haribu, haribu, haribu. Awe waacha Njoroge hawezi chunga ng'ombe.
Sema hivi, mambo ya Uhuru Kenyatta hii tumeshaongelea hapa, lakini mimi nataka kusema ya kwamba wale wa Kisii ambao wako na matumaini ya kwamba watapewa uongozi kupitia Jubilee, hiyo ni uongo. Hakuna chama yenye imewahi tawala ikarudi kutawala tena. Hiyo ni njia ingine ya kutengeneza ground, nyinyi muingie kwa serikali ijayo, na hiyo serikali ijayo yenye mtaingia ni serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nataka kuambia ya kwamba msipige serikali vita sana, mkigombanisha serikali mara serikali haijawafanyia nini, kwa sababu hamwezi mkadanganywa ya kwamba mtakuja kuchukua uongozi kupitia chama ambayo ilishatawala, chama ya Jubilee. Chama ni UDA yenye iko uongozini saa hii. Kwa hivyo nyinyi mnatengenezewa tu njia ya kuingia kwa serikali inayokuja, kwa sababu Jubilee ilishafanya kazi na ilishaisha. Mimi nataka kusema ya kwamba Wakisii watakuja kuongozwa kisiasa na gavana mmoja, na huyo gavana ni Simba Arati. Simba Arati ndiye atakuja kuongoza Wakisii, kwa sababu baada ya Raila atawaachia chama Simba Arati.
Simba Arati ni deputy party leader wa chama kubwa ya ODM. Kwa hivyo mimi nataka kuwahimiza ya kwamba msipige serikali vita sana. Nyinyi mtulie, mpangwe, muingie kwa serikali. Baada ya 2032 nyinyi mko na chance mzuri ya kuingia kwa serikali. Ya mwisho, mimi nataka kuongea na mbunge mmoja ambaye anaitwa Peter Salasya. Peter Salasya alisema ya kwamba ati yeye katika by elections pale Kasipul anaunga mkono candidate wa independent. Peter Salasya, wewe wachana na mambo ya ODM na wachana na mambo ya Kasipul. Wewe pale Kakamega kuna by election Malava, enda upige siasa huko, wacha kuingilia siasa ya Kasipul. Sisi kama vijana tunaunga mkono kijana mwenzetu Boyd Were. Sasa mimi nashangaa na wewe, wewe hujaoa, wewe huna familia, na kijana mwenzako amesimama, na huyu kijana pia ni orphan, hana baba, hana mama, na wewe unaenda kuunga mkono drug lord cartel ambaye anauza mihadarati, ama unataka kumuunga mkono kwa sababu anakuuzia shisha. Kwa hivyo mimi nataka kukuambia Peter Salasya, behave yourself. Mimi nilikuwa nimekuheshimu ya kwamba wewe ni mchapakazi, and I was using you as an example, one of the MPs who has been elected and is not married, and we have seen you working very well. Lakini ukikuja kuingilia mambo ya Kasipul kusema ya kwamba wewe unaunga mkono mtu wa independent, hapo sasa heshima hiyo imeisha sana. Peter Salasya, wachana na mambo ya Kasipul, wewe ende upige siasa yako pale Malava. Kuna candidate wa DCP, ende uunge mkono candidate ya DCP pale. Mambo ya Kasipul wachana naye. Asante sana.